Kitu ambacho wewe hujui katika maisha yako, unahisi kila anayefanya vitu huwa ni vitu vya kufikirika. Sawa? Wewe bakia hivyo hivyo kuhisi kila anayefanya vitu anahisi vitu kama vya kufikirika. Aha. Mimi ndio mganga wa mbaazi, ninajua siri ya mbaazi. Ah. Kwenye maisha kuna siri kubwa. Ah. Na siri hii utakuja kuijua wewe endapo utajua siri. Ila mimi leo sikupi hii siri kwa sababu nikikupa hii siri unaweza ukahisi ni vitu vya kufikirika katika maisha yako. Lakini ukweli ni kwamba siri hii ninayoifanya mimi au ninachokifanya mimi kupitia huu mti wa mbaazi, huu mti wa mbaazi huu ni siri kubwa sana. Ila kwa sababu wewe unaishi kwenye dunia ya kuigiza maisha au content, sawa, huwezi kujua. Mimi ninaishi kwenye uhalisia. Nazidi kuwa uhalisia kwa sababu ninachokifanya matokeo yake nayaona ni makubwa. Wewe ambaye unahisi katika maisha yako umefungwa kauli, umefungwa katika kusema, kauli yako inapuuziwa. Siri hapa. Wewe ambaye fizi zako huwa zinauma, siri hapa. Wewe ambaye ukienda kuomba kazi unakataliwa, ukiongea tu na mtu umeongea kwa uzuri lakini analichukulia kwa ubaya, siri hapa. Na siri za utajiri na mafanikio, siri hizi hapa. Hayo utauliza kwa sababu wengi mnapenda mafanikio, unafanyaje mafanikio? Huu mti unauona? Unauona huu mti? Mnashindwa kuambiwa ukweli. Huu mti ulikuwepo enzi za mitume na ndio mti pekee kuliko miti yote unaoijua duniani yenye uwezo mkubwa, na ndio mti pekee unaweza ukaongea nao na ukakujibu kama utajua siri na jinsi ya kuutumia. Sawa? Siri ni wanyama na miti, ila ukijua siri hii utakuwa ni mtu katika watu na unaweza ukaongoza watu na watu wakashangaa, kwa sababu siri ya fedha humfuata mtu mwenye utulivu na mwenye kuheshimu na mwenye kujua siri za fedha. Huu mti unajua siri za fedha, unakubali unakataa. Ila huu mti kwenu una udharau, unachuma mbazi unakula, ila una siri kubwa. Na mimi natamani sana mjue hii siri, lakini mizimu hainiruhusu mjue siri zote. Nyie mtajua siri za kujitibia na matatizo yenu nitawasaidia. Lakini huu mti ni kiboko kabisa. Kuna watu nikiwaambia mti huu au fimbo ya mti huu ndio iliyotumika kuchapa mto na watu wakapita. Kuna mijitu haina akili itanikatalia. Sasa ilikuwa ni mbaazi, na kama hutaki sikulazimishi.